Kwa swali lako zuri. Kwa kusema kweli tumeingiza maingizo mengi mapya na nilikuwa na changamoto sehemu ya nyuma kuzuia, nimeleta wachezaji wazoefu na imani kesho mchezo utakuwa mzuri na tutaibuka na alama tatu.
Swali la pili kwa mwalimu.
Kocha, katika idadi ya wachezaji ambao umewaingiza kwenye dirisha hili la usajili, wachezaji gani ambao tutarajia kuwaona kwenye mchezo na wapi ambao hawataonekana kwenye mazoezi?
Kama ulivyosema kweli nimeingiza wachezaji wengi, so wachezaji nafikiri timu nzima iko sawa sawa, kasoro nafikiri Bernard Morrison ndio ana changamoto, anamalizia matibabu ili kuanza mazoezi, lakini wachezaji wote wako vizuri.
Swali la tatu kwa mwalimu.
Mwalimu, ni michezo 16 alama 6. Kesho mnaenda kukutana na JKT. Mwalimu, michezo 16 alama 6. Kesho mnaenda kukutana na JKT. Pengine kesho inaweza ikawa starting point yenyewe kuanza kufanya vizuri, nikiwa na maana kesho tutarajie matokeo mazuri kutoka kwenu.
Nikushukuru, ni kweli michezo 16 alama 6. So utaona ligi ilisimama hapa katikati. Kwa hiyo sisi tumeanza upya. Kwa hiyo tegemea kesho kupata matokeo na alama tatu siku yetu.
Bonus question kwa mwalimu wa KenGold kabla hajaondoka hapa. Nadhani mmelizika. Na mwalimu, shukrani sana, ni kukaribisha sasa mchezaji kwa ajili naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji. Alikuwa ni kocha msaidizi wa kikosi cha KenGold Omari Kapilima, naye akizungumza namna ambavyo kikosi cha KenGold kipo tayari kuwakabili Young Africans hiyo kesho, akizungumza pia kwa wachezaji ambao watakosekana hiyo kesho, akimzungumzia Bernard Morrison ambaye anaendelea na matibabu, lakini kwa wachezaji waliobakia kikosi kipo tayari kuwakabili Young Africans. Na sasa najiunga naye mchezaji Mishamo Daudi naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wako tayari kifikra, kiakili na kimaandalizi kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans. Mishamo, karibu zungumza na wanahabari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama eneo la tukio. Kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kukabiliana na wapinzani wetu siku ya Jumatano. Tulikaa kama wachezaji tukaangalia namna ya kupata pointi tatu kwa siku ya Jumatano.
Sauti kidogo, sauti.
Tuko vizuri.
Sawa. Maswali kwa mchezaji?
Shamo, mechi iliyopita wenzenu ambao walicheza na Yanga walipata ugumu sana kuwafungua Yanga, walipoteza nafasi moja tu mchezo mzima. Ninyi kwenu, wewe ukicheza nafasi ya ushambuliaji, mna mpango gani kuhakikisha kesho mnaenda kuleta furaha kwa wana KenGold ambao wana matumaini makubwa hasa baada ya usajili ambao umefanyika?
Kwa mchezo uliopita kwa timu ya Yanga, sisi walikuwa na approach yao na sisi tuna approach yetu. Kama mwalimu tuko naye, ni mwalimu mzuri. Nadhani tutapata approach ya mwalimu anavyotaka na yeye atakuwa aliiona mechi, kwa sababu kama aliweza kuiona mechi, maana yake atakuja na approach yake mpya na sisi tutafanya juu chini tupate matokeo.
Sawa. Swali la pili kwa mchezaji.
Hongereni kwa maandalizi ambayo mmeyafanya. Kesho mnaenda kukutana na Young Africans. Na nyinyi mpaka sasa hivi mmefanya usajili wengi wa wachezaji ambao pengine wengine walishapita Young Africans. Wamekuwa wakiwaambia nini kuhusu Yanga, na pengine inaweza ikawa ni funzo kuelekea mchezo kesho, hakikisha mnapata alama tatu ambazo zitawasaidia kutoka kule chini mlipo.
Kiukweli kama mwalimu anatuelekeza namna ya kupambana nao kuna nini ili kuweza kupata matokeo, ila tumejipanga vizuri na kisha tunaweza kupata pointi 3.
Sawa, swali la mwisho kwa mchezaji.
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Ongezeko la wachezaji wengi kwenye timu yenu ambao wengi wana uzoefu kwenye hii ligi unaongeza kitu gani hususan kuelekea kwenye mechi ya kesho? Ni mechi ambayo inawezekana ikawapa mwanga wa kule mnakoelekea, lakini inawezekana